Wakazi wa eneo la Yatya, kaunti ya Baringo, waliandamana wakilalamikia hali tete ya usalama katika eneo hilo licha ya oparesheni inayoendelezwa na maafisa wa polisi na wanajeshi wa KDF.
Na mtazamaji, kulingana na wakazi hao, maafisa wa usalama wameshindwa kukabili majambazi wanaohangaisha.
Na Hassan Mugambi anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Wikendi.
Jumamosi ya dhuhuri, eneo la Yatya, kaunti ya Baringo, wakazi waliojawa na ghadhabu wanaandamana kulalamikia utovu wa usalama katika eneo lao. Ghadhabu hii ikielekezewa maafisa wa usalama wanaoendeleza operesheni ijulikanayo kama Maliza Uhalifu North Rift. Wanadai kuwa maafisa hao wamefeli katika shughuli ya kuwatafuta wahalifu.
Tunaambiwa operation inafanyika na bado tunaona tu wizi inaendelea. Kama leo asubuhi si tunasikia Chemorongion pale Arabal ng'ombe 60 imechukuliwa, mbuzi 120 imeenda. Ilihali tunaambiwa ati jeshi wamejaa huko wanapiga bomu msituni kwengine. Sasa tunashindwa hii bomu yenye wanapiga wapi?
Operation iwe silent. Huwezi kuambia watu watatoka tutapiga bomu hapa. Hapana, hiyo ni uongo. Utafuta mahali wakora wako.
Viongozi wao sasa wakitoa wito kwa Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kukaza kamba na kuhakikisha kuwa mashambulizi hayo yamekomeshwa.
Kama hii kitu imekuwa ngumu, watangaze KDF peke yao waende. Unajua sasa kuna, it's like kuna conflict ya jeshi ni tofauti, ya polisi ni tofauti.
Tunaomba, mimi naomba kabisa zawadi ile nataka Ruto kama rais wetu abe watu yetu, asitube hata kitu kingine, atube tu amani peke yake. Hii ingine tutajiweza.
Huku maandamano hayo yakifanyika, shambulizi jingine tena lilifanyika katika eneo la Chemorongion ambapo zaidi ya mbuzi 100 waliibwa. Siku ya Jumanne wiki hii, majambazi walimuua mtu mmoja katika eneo la Kagir kabla ya kutoweka na mifugo wapatao 70. Ijumaa, watu wawili walijeruhiwa kwa kupigwa risasi akiwemo mwanafunzi wa shule ya msingi katika eneo la Yatya kaunti ya Baringo ambapo zaidi ya mbuzi 200 waliibwa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.